Na tuanzie nchini Israeli ambapo tunaambiwa jeshi la Israeli limetangaza kupata na kurejesha miili ya mateka watatu kutoka kule Gaza. Jeshi la Israeli limetangaza siku ya jana kuwa limegundua katika ukanda wa Gaza miili ya mateka watatu wa Israeli waliotekwa nyara wakati wa shambulio lililotokea siku ya tarehe 7 Oktoba nchini Israeli na kuwarejesha makwao. Jeshi limepata miili ya mateka wetu Shani Louk, Amit Buskila na Yitzhak Melcer waliotekwa nyara wakati wa mauaji ya Hamas mnamo Oktoba 7. Amesema kwamba msemaji wa jeshi ameongeza kwamba waliuawa kikatili na Hamas wakati wakijaribu kukimbia. Wanasema tamasha la muziki la Nova na miili yao imechukuliwa hadi Gaza. Wanasema kwa mujibu ya Admari Magari, miili ya mateka hao ilipatikana wakati wa operesheni ya pamoja kati ya jeshi na idara ya ujasusi kwa msingi wa habari zilizopatikana haswa wakati wa kuhojiwa kwa magaidi waliokamatwa katika ukanda wa Gaza na walitambuliwa kwenye taasisi ya tiba ya kimataifa ya Israel. Shani Louk, mwanamke mwenye uraia pacha na Ujerumani na pamoja na Israeli mwenye umri wa miaka 22, alionekana kwenye video kwenye mtandao wa kijamii akiwa amelalia tumbo, akionekana kupoteza fahamu na akiwa nusu uchi nyuma lori la mizigo katika ukanda wa Gaza. Amit Buskila alikuwa na umri wa miaka 27 na Yitzhak Melcer alikuwa na umri wa miaka 56 wakati wa shambulio hilo. Kurudi kwa miili hiyo ni ukumbusho wa uchungu na wa kikatili kwamba lazima tuwarudishe haraka ndugu pamoja na dada zetu wote kutoka kwa utumwa wao wa kikatili, walio hai na wafu, limesema jukwaa la familia za mateka kati ya watu 252 waliochukuliwa mateka Oktoba 7. Anakuambia bado watu karibia 125 wanazuiliwa huko Gaza, kati yao 37 wamefariki kwa mujibu wa jeshi la Israel. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametuma salamu za rambirambi kwa familia hizo. Mauaji haya mabaya yanahuzunisha, tunalia na familia, amesema Benjamin Netanyahu, akiahidi kuwarudisha mateka wote walio hai na waliofariki. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba shambulizi la Israeli nchini Lebanoni limewaua watu watatu. Idadi ya waliofariki baada ya shambulizi la Israeli nchini Lebanoni imefikia watu watatu na watu wengine kadhaa wamejeruhiwa vibaya. Hayo ni kwa mujibu wa vyanzo vya nchini Lebanon. Wanasema vyanzo hivyo vimesema kuwa mfuasi mmoja wa kundi la wanamgambo la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani pamoja na wafanyakazi wawili wa Syria waliuawa katika shambulizi hilo kusini mwa mji wa pwani wa Sidoni nchini Lebanon ulio umbali wa kilomita 55 kaskazini mwa mpaka wa Israel. Hezbollah imethibitisha vifo hivyo na mfuasi wake, lakini haikuweka wazi ni lini, wapi aliuawa, kwa namna gani. Jeshi la Israeli pia limethibitisha kutokea kwa shambulio hilo na kusema lililenga kituo cha ulinzi wa anga cha Hezbollah kilichokuwa ni kitishio kabisa kwa ndege za kivita za Israel. Kulingana na ripoti za jeshi hilo awali, eneo la kaskazini la Israeli lilishambuliwa kwa drone. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba mwanamume amepigwa risasi hadi kufa baada ya sinagogi la Ufaransa kuchomwa moto. Polisi nchini Ufaransa wameamua mwanamume mmoja baada ya sinagogi kuchomwa moto katika mji wa kaskazini magharibi. Mwanamume huyo ambaye alikuwa amejihami kwa kisu pamoja na kifaa cha chuma alipigwa risasi baada ya kuwatishia maafisa, mwendesha mashtaka amesema. Meya katika eneo hilo amesema shambulio hilo dhidi ya sinagogi anakuambia halikuathiri tu jamii ya Wayahudi bali ni jiji zima limepigwa na mshtuko. Ripoti za Ufaransa zimesema kwamba mshtukiwa huyo alikuwa raia wa Algeria na alikuwa akikata rufaa dhidi ya amri ya kuondoka Ufaransa. Polisi walitoa mwendo wa saa moja kasoro baada ya moshi kuonekana katika sinagogi hilo. Wanasema mshambuliaji huyo alipanda juu ya pipa kubwa la taka na kurusha bomu la petroli kupitia dirisha dogo na kuchoma moto sinagogi.
Maafisa wawili wa polisi walifika katika eneo la tukio kwa kasi baada ya mtu huyo kuonekana kwenye kamera za ulinzi. Mshtukiwa alikuwa juu ya paa la sinagogi alipofika, kulingana na mwendesha mashtaka. Afisa alifyatua risasi mara 5 na kumpiga mtu huyo mara 4. Mwendesha mashtaka wa umma wa Lopez Fletch alieleza kwamba alikuwa ameona picha kwenye kamera za usalama. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Ufaransa, tunaambiwa kwamba kule Slovakia waziri mkuu anaambia alifyatuliwa risasi, bado anafanyiwa upasuaji mwingine tena na bado yuko katika hali mbaya. Waziri mkuu wa Slovakia anafahamika kwa jina la Robert Fico aliyejeruhiwa kwa risasi siku ya Jumatano amefanyiwa upasuaji tena siku ya jana na bado yuko katika hali mbaya. Hali ya kisiasa bado ina wasiwasi katika nchi ambayo bado iko katika mshtuko kabla ya uchaguzi wa Ulaya uliopangwa ndani ya wiki 3 tu. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico bado analazwa hospitalini siku ya Ijumaa katika uangalizi mahututi akiwa katika hali mbaya baada ya kupigwa risasi kadhaa siku ya Jumatano. Mkuu wa serikali ya Slovakia amefanyiwa upasuaji mpya siku ya jana Ijumaa. Baraza la matibabu anakwambia linatarajiwa kukutana siku ya Jumatatu ili kutathmini matibabu yajayo. Siku chache zijazo zitakuwa ni muhimu kwake, kulingana na waziri wake wa ulinzi Roberto Kalikan, mmoja wa wajumbe waaminifu zaidi wa Robert Fico ambaye anawasilishwa leo hii na vyombo vya habari vya Slovakia kama ni mtu ambaye angalau kwa muda ataongoza baraza la mawaziri, anaripoti mwandishi wa habari katika eneo hilo. Mshtukiwa anafikishwa mahakamani siku ya Jumamosi leo hii. Mwendesha mashtaka ameomba mshtukiwa wa shambulio hilo ambalo halijawahi kushuhudiwa arudishwe rumande akishtakiwa kwa kujaribu kuua kwa kukusudia. Atasikilizwa leo hii Jumamosi kwa nia ya uamuzi wa kuzuiliwa kwake kabla ya kesi yake. Akwambia wachunguzi watajaribu kuelezea kwa nini mzee huyu mwenye umri wa miaka 71 aliyechanganyikiwa aliamua kufanya shambulio kama hilo kwa silaha ambayo aliimiliki kisheria kulingana na habari za awali. Katika kutafuta fununu, polisi walipekua nyumba mshtukiwa huyo siku ya Ijumaa katika mji wa Levico ulioko kilomita 80 kutoka katika eneo la mkasa. Akiwa amevalia fulana ya kuzuia risasi na kofia ya chuma, alisindikizwa na wachunguzi hadi katika nyumba aliyokuwa akiishi pamoja na mkewe. Kwa mujibu wa picha za televisheni ya nchi hiyo, polisi walikaa katika ghorofa kwa saa kadhaa wakichukua kompyuta pamoja na nyaraka kutoka kwenye ghorofa, chombo cha habari kilisema. Shambulio hilo lilishtua nchi hiyo na kuzusha hofu ya kutokea kwa ghasia katika nchi hiyo yenye mgawanyiko mkubwa.